Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Moja kati ya mzozo mkubwa Mashariki ya Kati, vita kati ya Hamas na Israel, vita ambavyo vimepelekea watu wengi kupoteza maisha, watu zaidi ya 45,000 wakipoteza maisha, lakini pia watu zaidi ya 100,000 wakijeruhiwa. Kwa sasa imekuwa ni furaha kubwa huko Gaza baada ya Israel na Hamas kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Mkataba wa kusitisha mapigano utatekelezwa kwa awamu kadhaa kwa mujibu wa maelezo yaliyokuwa yamevujishwa hapo awali. Kubwa zaidi ni kwamba awamu ya kwanza ni usitishaji mapigano kwa wiki 6. Katika kipindi hicho Hamas itawaachilia mateka 33 ambao iliwachukua wakati wa shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023. Haijabainika ni wangapi kati ya hao 33 ambao bado wako hai. Kwa kila mateka atakayeachiwa huru, Israel itawaachilia makumi ya wafungwa wa Kipalestina. Israel itawaondoa wanajeshi wake katika maeneo yenye watu wengi zaidi ya ukanda wa Gaza na kuwapeleka katika eneo la salama upande wa mashariki. Misaada zaidi na mafuta itaruhusiwa kusafirishwa mara moja na kutakuwa na udhibiti wa kurudi kwa watu milioni 2 wa Gaza waliokimbia makazi yao. Bado kuna kundi la mateka wa Israel ambao sio sehemu ya wale kuachiliwa awamu ya kwanza. Hao hatima yao itaamuliwa katika duru nyingine ya mazungumzo ambayo yanatarajiwa kuanza siku 16 baada ya kusitishwa kwa mapigano. Huko Gaza ni furaha kubwa, yaani Palestina watu wamefurahi. Wakati hayo yakiendelea na usitishaji wa mapigano kati ya Israel na Hamas huko Gaza ukiwa unaendelea, ni kuambia tu kwamba usitishaji wa mapigano kati ya Israel na Hamas huko Gaza umethibitishwa na Marekani pamoja na Qatar ambao kwa muda mrefu wamekuwa ni wapatanishi wakubwa wakijaribu kumaliza mzozo Mashariki ya Kati, vita kati ya Israel na Hamas. Israel na Hamas kama nilivyokuambia, walikubaliana kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano ili kusitisha vita haribifu katika ukanda wa Gaza. Marekani pamoja na Qatar zilisema siku ya Jumatano na kuongeza uwezekano wa kukomesha mapigano mabaya na haribifu zaidi kati ya maadui wakubwa. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu haikuthibitisha makubaliano hayo, ikisema maelezo ya mwisho bado yanatatuliwa. Lakini ni kitu gani ambacho natakiwa ufahamu katika mkataba huu ambao umepitishwa wa kusitisha mapigano? Kitu cha kwanza ni kwamba mkataba huo ungetekelezwa siku gani? Maafisa kutoka Marekani na Qatar walisema mpango huo utaanza Jumapili. Ofisi ya Netanyahu ilisema katika taarifa kwamba inatumai maelezo ya mwisho ya mpango huo yatafanyiwa kazi siku ya Jumatano usiku. Lakini pia jambo lingine ambalo natakiwa ufahamu ni kwamba nini kitatokea kwa mateka. Tunafahamu ya kwamba takriban watu 100 bado wako mateka ndani ya Gaza na jeshi la Israel linaamini kuwa theluthi moja ya mateka wamekufa. Makubaliano hayo ya awamu tatu yataanza kwa kuachiliwa huru kwa wanawake 33, watoto, wazee na raia waliojeruhiwa badala ya mamia ya wanawake na watoto wa Kipalestina waliofungwa na Israel. Wanajeshi na mateka wengine wa kiume wangeachiliwa katika awamu ya pili. Lakini pia mkataba huo unamaanisha nini kwa vita? Makubaliano hayo yangeleta afueni kwa ukanda wa Gaza uliokumbwa na mzozo mkubwa, ambapo mashambulizi ya Israel yamepunguza maeneo makubwa kuwa vifusi na kuwafanya takriban asilimia 90 ya watu milioni 2.3 kuyahama makazi yao, wengi wao wakiwa katika hatari ya njaa. Wakati hilo likitokea, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran limeitaja kusitisha mapigano kuwa ni ushindi mkubwa kwa Hamas. Jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran siku ya Alhamisi limepongeza makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas na kuyataja kuwa ni ushindi mkubwa kwa Hamas na kambi ya upinzani. Ushindi huu mkubwa kama tufani ya Al-Aqsa, Ambayo ilikuwa kushindwa kwa njia nyingi na isiyoweza kurekebishwa kwa Wazayuni, haukuleta faida yoyote kwa utawala wa Kizayuni na upinzani uliendelea kuwa hai. Unaendelea na wenye nguvu zaidi, mlinzi huyo alisema, akirejelea taarifa inayoonyesha shambulio la kushtukiza la Oktoba 7 mwaka 2023 ambalo liliweza kuzua vita. Lakini pia Pakistan imepongeza kusitishwa kwa mapigano na kukosoa Israel kwa hasara kubwa ya maisha. Wizara ya mambo ya nje ya Pakistan imesema Alhamisi kuwa Islamabadi inakaribisha makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa kati ya Israel na Hamas na inataka kutekelezwa mara moja na kikamilifu. Matumizi ya nguvu kiholela ya vikosi vya Israel vinavyokalia kwa mabavu vimesababisha hasara kubwa ya maisha na mali na mamia ya maelfu ya Wapalestina wasio na hatia kuhama makazi yao. Miundo ya upanuzi ya Israel imevuruga eneo lote, ilisema taarifa hiyo. Wizara hiyo iliongeza kuwa Pakistan inatumai kuwa mapatano hayo yatasababisha usitishaji vita wa kudumu na kusaidia kuongeza msaada wa kibinadamu. Lakini pia wakati huo huo, Japan na Korea Kusini zakaribisha usitishaji mapigano kati ya Israel na Hamas huko Gaza. Japan na Korea Kusini siku ya Alhamis zilikaribisha usitishaji vita kati ya Israel na Hamas huko Gaza kama hatua muhimu ya kuboresha hali ya kibinadamu na kutuliza hali katika eneo hilo. Waziri Mkuu wa Baraza la Mawaziri la Japan, Yoshimasa Hayashi, akizungumza na waandishi wa habari mjini Tokyo, alizitaka Israel na Hamas kutekeleza makubaliano hayo kwa dhati na kwa uthabiti, na alizipongeza Marekani, Misri na Qatar kwa kazi yao ya kufikia makubaliano hayo. Lakini pia Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kusini ilitoa wito wa utekelezaji wa kina na wa haraka wa makubaliano hayo ili mateka wote waachiliwe na hali ya kibinadamu kuimarika katika ukanda wa Gaza. Lakini pia wakati hayo yakiendelea, Netanyahu anadai Hamas ilirudi nyuma katika uelewa wa awali kuhusu kuachiliwa kwa wafungwa katika mpango wa kusitisha mapigano. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema mapema Alhamisi kwamba Hamas imerudi nyuma katika uelewa wa awali wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Kauli yake inaweza kuashiria kuwa vikwazo vimesalia katika utekelezaji wa mpango huo. Chini ya makubaliano hayo ya awamu tatu, Hamas itawaachilia mateka kadhaa badala ya Israel kuwaachilia mamia ya wafungwa wa Kipalestina. Pia itawaruhusu mamia ya maelfu ya watu waliokimbia makazi yao huko Gaza kurejea kwenye mabaki ya makazi yao. Netanyahu alisema kuwa Hamas inapinga sehemu ya makubaliano ambayo yameipa Israel uwezo wa kupiga kura ya turufu kuachiliwa kwa baadhi ya wafungwa wa Kipalestina. Hamas ilikuwa ikijaribu kuamuru ni wafungwa gani wa Kipalestina wangeachiliwa, Netanyahu alisema. Alisema aliwaambia wapatanishi wa Israel kusimama kidete kwenye makubaliano ya awali. Hamas haikujibu mara moja kauli ya Netanyahu. Kauli hiyo imekuja mara baada ya rais wa Marekani Joe Biden kumaliza hotuba yake ya mwisho ya kuaga taifa baada ya hapo awali kupongeza nafasi ya diplomasia ya Marekani katika mazungumzo ya kusitisha mapigano. Moja kwa moja tuangazie mtazamo wa makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza ambayo wapatanishi wanasema yamefikiwa. Mkataba wowote bado unahitaji kuidhinishwa na baraza la mawaziri la Israel, ingawa wanaweza kusema ndiyo ikiwa makubaliano yatapitishwa, yatatekelezwa kwa awamu tatu, ambapo awamu ya kwanza inaanza Jumapili kulingana na mpatanishi Qatar. Haya ndiyo yanayohusika: Moja, kusitishwa kwa mapigano kwa wiki 6 kutaanza na kufungua mazungumzo ya kumaliza vita. Jambo la pili, watu 33 kati ya karibu mateka 100 wangeachiliwa katika kipindi hicho, ingawa haijulikani ikiwa zaidi ya nusu wako hai. Jambo la tatu, Marekani inasema awamu hii pia inajumuisha uondoaji wa vikosi vya Israel kutoka maeneo yenye wakazi wengi wa Gaza. Hilo lingewaruhusu Wapalestina wengi waliofurumushwa makwao kurejea katika maeneo yaliyosalia ya nyumba zao.
Vitongoji vingi vimeharibiwa na kuwa vifusi. Jambo lingine, usaidizi wa kibinadamu ungeongezeka huku mamia ya maroli yakiingia Gaza kila siku. Lakini pia maelezo ya mwisho ambayo bado yanashughulikiwa ni pamoja na orodha ya mamia ya wafungwa wa Kipalestina watakaoachiliwa. Awamu ya pili ni ngumu zaidi. Hapa nini ambacho kitatokea? Kwanza, mazungumzo ya awamu hii yataanza siku ya 16 ya kusitisha mapigano. Awamu hii itajumuisha kuachiliwa kwa mateka wote waliosalia wakiwemo wanajeshi wa kiume. Wanajeshi wa Israel wataondoka katika ukanda wa Gaza mazima. Hata hivyo, Israel imesema haitakubali kujiondoa kabisa hadi uwezo wa kijeshi wa kisiasa wa Hamas utakapoondolewa. Hamas inasema haitawakabidhi mateka wa mwisho hadi Israel iwaondoe wanajeshi wake wote. Ndiyo maana nikakwambia hii itakuwa ni awamu ngumu zaidi. Awamu ya tatu inatoa wito wa kurejeshwa kwa miili iliyosalia ya mateka ambayo bado iko Gaza na kuanza kwa ujenzi mkubwa huko Gaza ambayo inakabiliwa na miongo kadhaa ya kujengwa upya. Haijulikani pia ni nani atawasilisha muswada huo. Kama tulivyozungumza hapo, vyombo vya habari huko Israel vimeweza kukosoa zaidi na kutoa maoni yao juu ya makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo kwa upande mmoja ama nyingine yanaonyesha wazi ya kwamba Hamas wameibuka na ushindi katika vita hivi. Vyombo vya habari vya Israel vilitoa maoni yake juu ya makubaliano ya kusitisha mapigano na kubadilishana wafungwa katika ukanda wa Gaza, vikisema kwamba yanawakilisha mafanikio kwa Hamas ambayo imedumisha uhai na udhibiti wake katika ukanda huo, wakati Israel imeshindwa kufikia malengo yake kutoka kwa makubaliano hayo ambayo inachukuliwa kuwa mojawapo mbaya zaidi katika historia yake. Kumbuka, Israel ilikuwa na malengo makubwa kadhaa: moja, kuhakikisha kwamba mateka wote wanarejea nyumbani, lakini pia mbili, kuhakikisha kwamba Hamas inapoteza uwezo wake na kushindwa kuja kuisumbua Israel kwa siku zijazo. Vyombo vya habari vya Israel vilitoa maoni yao kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano na kubadilishana wafungwa katika ukanda wa Gaza, vikisema kuwa lengo kuu la Hamas katika mapatano hayo lililenga kusalia na kudumisha udhibiti na kutoipa Israel nafasi katika ukanda wa Gaza, na ilifanikiwa katika hilo wakati wameshindwa. Mchambuzi wa masuala ya Waarabu alisema kwenye tovuti ya Israel kwamba ugumu wa mpango huo sio katika kuachiliwa kwa wafungwa bali ni jinsi ya kuendelea siku inayofuata, kwani Hamas inasonga mbele katika kusimamia ukanda wa Gaza, ambayo ina maana kwamba Israel haikufikia malengo yake ya vita wala haikubadilisha hali halisi katika eneo hilo. Miongoni mwa mikataba mibaya zaidi katika historia ya Israel, kwa Mika Kobe, afisa wa zamani katika huduma ya usalama mkuu wa Israel Shin Bet, mpango uliokubaliwa sio mpango mzuri kwa Israel, lakini ni kati ya makubaliano mabaya zaidi kuwahi kuhitimishwa katika historia yake. Kobe alieleza kwamba licha ya hayo, Israel haina chaguo lingine, akisisitiza kwamba imeshindwa kuwalinda wa Israel kutoka utumwani na sasa inalazimika kulipa gharama kubwa ya kushindwa huko na kuwarudisha. Kulingana naye, moja ya mambo magumu katika mpango huo ni sitomfahamu kuhusu hatima ya wafungwa, kwani bado hatujui ni nani kati yao aliye hai na ni nani atarejeshwa kama maiti. Kama Hamas ni kucheza na neva za Waisrael na kurefusha mkazo, wasiwasi na matarajio yao kwa kukataa kutoa habari hiyo. Kuhusiana na athari za makubaliano hayo kwa Hamas, Kobe alisema kilichotokea ni mafanikio makubwa sana machoni pa Hamas ambayo inajiona kuwa washindi kwa sababu iliweza kuajiri watu wengi zaidi chini ya shambulio hilo la kikatili na ikishikilia matakwa yake kutoka kwa Israel na haikukata tamaa juu yao. Pia ilirefusha mchakato wa mazungumzo kama ilivyokuwa imepangwa tangu mwanzo na iliweza kuamuru masharti yake kwa Israel baada ya kuimaliza na kuweza kufanya haya yote yaweze kutokea. Vyombo vya habari vya huko Israel vimekosoa Na kuona kama kwa hali hii ni wazi ya kwamba Hamas ni kama wameibuka washindi katika vita hivi. Una nafasi pia kushare na sisi maoni yako kwa hili, na nikusina kukuhimiza zaidi kwa habari mbalimbali, mizozo mikubwa duniani na hiki ambacho kinatokea Mashariki ya Kati, tutazidi kukuhabarisha hapa. Kubwa zaidi, tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kila wakati kwa habari mbalimbali.